Katika channel yangu kwa mara nyingine tena, naitwa Leila, wengi mnanifahamu kwa jina la Jifunze Urembo. Nimerudi rasmi. Kwanza mtaniwia radhi ya kutoonekana muda mrefu kwenye channel hii, na ni mambo mengi mengi tu ya majukumu ya hapa na pale yamenipitia nikashindwa kuwaletea vitu vizuri vizuri. Na leo napenda kuwaonyesha vitu vingine kabisa vya ujasiriamali. Ikiwa dada, kaka, baba au mama unaangalia sasa hivi hii video, tafadhali jaribu kushare na watu wengine kwamba mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana katika hii channel. Na sasa nataka niwapeleke moja kwa moja mjue nini nataka kufanya ama nini nimewaletea katika jambo zima la ujasiriamali. Karibu sana. Hello, karibu tena katika channel hii. Kama nilivyowaambia kwa mara ya kwanza kwamba leo nina mambo mazuri, mambo tofauti, mambo ya ujasiriamali. Mikononi mwetu hapa tuna hizi hapa sabuni za maji. Hii ni sabuni ya kunawia mikono, kuna sabuni za kuoshea vyombo, kudekia pamoja na kufulia. Kwa hiyo sasa leo tutaanza na sabuni zetu za maji, jinsi ya kutengeneza sabuni za maji. Kama mnavyoona vyombo vyote viko hapa. Niko na mwenzangu hapa anaitwa
Naitwa Rashid.
Rashid. Yeye tutasaidiana jinsi ya utengenezaji wa hizi sabuni za maji. Kaka, baba, mama, dada, mdogo wangu, popote ulipo, basi ukiona kwamba huna cha kufanya ama hujui ufanye nini, tafadhali share hii video au angalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali chukua hatua ya kujiendeleza kwa ujasiriamali wa namna moja ama nyingine. Mimi niko tayari kukufundisha wewe mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuuza huko mtaani. Kuna maeneo mengine yanakosa sabuni ila wewe upo tu. Basi kama unaangalia hii video, tafadhali mwambie na mwenzio kwamba Jifunze Urembo ameleta masomo ya ujasiriamali, masomo ya kuweza kujitegemea mwenyewe. Sawa, tuanze mwanzo mpaka mwisho. Kama hujasubscribe, basi subscribe kuanzia sasa, like, comment na share hii video ili wengine wapate kujifunza. Chochote unaweza kutujulisha sisi kwenye comment ama unaweza kutufollow Instagram Zamora Brands mwanzo mpaka mwisho. Karibu, tuanze sasa. Haya, sasa hivi tuko kwenye mambo ya chemical. Kwanza kabisa, tafadhali chukua tahadhari kwa hizi chemical. Kwanza kabisa, usile kipindi unatengeneza sabuni zako. La pili, usitesti, do not test chemical zako au usinuse chemical zako. Tatu, vaa gloves ili kulinda ngozi yako. Pia usisahau kuvaa maski kwa ajili ya hizi ni chemical ambazo zinaweza zikakurukia puani nini nini, kwa hiyo ikawa shida kwenye kuvuta pumzi. Tafadhali weka mbali na watoto unapotengeneza hizi sabuni kwa kutumia hizi chemical. Weka kaa mbali na watoto na hizi chemical zako hifadhi mbali na watoto. Kingine, uwe na mtu ambaye anaweza akakusaidia, sawa, ili kutengeneza. Uwe na eneo, uwe na vifaa kama hivi mnavyoona. Na leo nitawaeleza jinsi ya kutengeneza sabuni kwa ujazo wa lita 5. Sawa, kwa ujazo wa lita 5 unapata chupa hizi hapa. Sawa, kwa ujazo wa lita 5 tunatengeneza sabuni, kwa hiyo vipimo vyetu vitakuwa kwenye lita 5. Kingine, uwe na mzani, uwe na mzani wa kupimia vipimo vyako, na uwe na vitu vyenye au majagi ama nini vyenye namba, iwe rahisi, sawa, iwe rahisi kupima kama ni maji, kama ni chemical yoyote. Kingine, uwe na vyombo kwa ajili ya kukorogea chemical zako. Kama mnavyoona vitu vimekamilika. Sasa tuanze kimoja baada ya kingine. Okay, sasa napenda kuonyesha hizi chemical zake za utengenezaji wa sabuni Kwa ujazo wa lita 5. Tunaanza kidogo kutokana na space hapa. Siwezi kuonyesha ujazo wa lita 20 ama 40, 50, 100 kutokana na ukiwa uwe na space kubwa. Kwa hiyo sasa nataka nionyeshe ujazo na vipimo. Tunaanza na Alka 2. Alka 2 tunatumia 25 gram, gramu 25. Nimeiyayusha hii jana kutokana Alka 2 ukiyayusha inaweka mabujabuja. So unaiacha inalala, inakuwa katika mtindo huu hapa. Kingine kinachofuata kinatakiwa ni soda ash. Hii ni soda ash. Hii inatakiwa ujazo wa gramu 75. Sawa, unapopima unapima hapa kwenye mzani wako gramu 75. Kinachofuata ni STPP. STPP ujazo wake ni gramu 40. Kwa kipimo cha maji ya lita 5 ujazo wake ni 40. Kinachofuata ni SLS. SLS ujazo wake katika maji yetu ya lita 5 ni gramu 15. Gramu 15. Unakuwa unapima kupitia kwenye mzani wako. Kinachofuata katika ujazo wetu ni glycerin. Glycerin ni 30 ml. Sawa, ni kipimo tu cha 30 ml unapima kwenye huo ujazo wetu wa lita 5. Kuna hii caustic soda. Caustic soda ni gramu 20 tu kwenye upimaji wa caustic soda. Alafu kinachofuata ni sulfonic acid. Sulfonic acid ni 125 ml, 125. Ndio maana anasema uwe na vipimo kama hivi, sawa, ambavyo vitakuonyesha unapopima 125 ni wapi, sawa. Kwa hiyo uwe na majagi yenye namba, inakuwa kwako ni rahisi sana kupima. Nafikiri tumeelewana. Kinachofuata kunakuja na perfume. Perfume yetu ya leo nitatumia hii rose, na rangi nitakayokuwa naitumia ni hii red. Hii ndio rangi ambayo tutaitumia hapa katika utengenezaji wetu wa sabuni za maji. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hii utengenezaji wetu wa sabuni za maji kijumla. Sasa tuanze kutengeneza sabuni zetu. Unachukua maji haya ya lita 5, mimina kidogo, unamimina kwa labda lita 3, unamimina lita 3 ya maji, unaacha maji mengine kwa ajili ya kukorogea hivi vitu vyako. Basi baada ya hapo unachukua hii kitu cha kwanza kabisa alkatu. Siku nyingine nitaonyesha ambayo sijaikoroga pembeni tayari. So unachukua alkatu unaimimina. Kwa hiyo tunachukua hii alkatu tunaanza kuichanganya na kuikoroga vizuri. Kinachofuata, step nyingine, unachukua soda ash unapima gramu 75, unapima gramu 75. Unamimina maji kidogo ili tuweze kuiyeyusha soda ash yetu. Tafadhali yeyushia pembeni chemical zako, na unapoyeyusha mimina kidogo kidogo, mimina kidogo kidogo ili upate kuyeyuka vizuri.
Hakikisha umeikoroga vizuri. Kinachofuata tunachukua caustic soda. Caustic soda tumesema gramu 40. Tunapima gramu 40. Tunapima gramu 40. Kisha tunachanganya tofauti. Na kuendelea kukoroga. Baada ya kukoroga ule mchanganyiko wako wa hiyo caustic soda, unakuja kumimina katika huu mchanganyiko wako wa alka, soda ash na hiyo caustic soda, huku ukiwa unakoroga. Kipindi huku tunakoroga, tuna kinachofuata kinaitwa STPP. Sawa? STPP. Tunapima hii STPP. STPP tunapima gramu 40. Ndio tutakayoitumia. Naomba hicho kibao. Tunapima gramu 40. Tunakoroga hii STPP. Baada ya kukoroga na kuyeyuka, tunaichanganya kwenye hii ndoo yetu na mchanganyiko wetu. Tunamimina mchanganyiko wako wa STPP kwenye ile ndoo yenye mchanganyiko wako wote, kisha unaendelea kukoroga. Sasa kinachofuata tunaweka SLS. SLS kama tulivyosema, kipimo chetu kwa maji ya lita 5 tutatumia gramu 15. Sawa? Tunapima gramu 15. Unahakikisha kumekuwa sifuri hapa. Ichanganye vizuri kabisa. Baada ya mchanganyiko wetu wa SLS kuchanganyika, tunachanganya kwenye huu mchanganyiko wetu wa Alkaxu, soda ash na STPP na hiyo SLS. Kwa hiyo tunauchanganya vizuri. Wakati tunaendelea kuchanganya huu mchanganyiko wetu, kinachofuata tunatumia sulfonic kwa kipimo cha ujazo wa 250. Tunapima kama nilivyosema, muwe na hizi namba. Tunapima ujazo wa 250. Sawa? Tunamimina kwenye mchanganyiko wetu wa sabuni. Huku ukiendelea kukoroga vizuri kabisa. Baada ya kutia sulfonic, na huo ndo muonekano wa sabuni yetu.
Okay, kinachofuata sasa tunatumia glycerin. Tunaweka glycerin ili mikono yako isiwe mikavu. Sawa. Kwa tunaweka glycerin mlizi dakika 20. Hii ni 10 na hii ni 20. Kwa kufanya ili ukija kutumia hii sabuni mikono yako isikakamae na wala usisikie ukavu ama isijikunje kunje vile ukiwa ushashika maji. Okay? Sasa kinachofuata baada ya kuweka glycerin, nitaweka rangi, nitakorogea pembeni rangi, na rangi nitakayoitumia ni hii nyekundu. Ndio nitakayoitumia kwa ajili ita present rangi ya rose. Kama nilivyosema, manukato yetu ni ya rose. So nitaweka hii rangi nyekundu kwa ajili ya ua rose. Okay, na sasa tunaweka hii rangi yetu. Kama nilivyosema, rangi tunayotumia hapa ni nyekundu. Kinachofuatia tunaweka manukato yetu ya rose ili sabuni yetu iwe sawa, iwe na manukato mazuri. Kwa hiyo rose tunaweka hivi 20. Wow, inanukia. Sawa. Na hapo sabuni yetu kama unavyoiona. Na sasa sabuni yetu imekamilika. Tunaiacha kwa nusu saa ili chemicals ziweze kujichanganya kwa pamoja. Sawa, eh? Ili tuweze sabuni yetu iweze kutulia kama hii. Tumeelewana, eh? Kwa hiyo inaweza kutulia kama hii, inakuwa haina povu kama hivi. Kwa hiyo tunaacha kwa nusu saa, povu linajishusha na chemicals zinajichanganya kwa pamoja. Ama vizuri unaweza ukaacha tu siku nzima 24 hours ili sabuni yako na chemicals zako ziweze kujichanganya na ziweze kujikua pamoja upate kitu kama hichi. Kwa hiyo natumaini mpaka hapo umeelewa vizuri mwanzo mpaka mwisho. Na kama una swali lolote kuhusu hizi chemicals, kemikali za kuchanganyia, upatikanaji wake, tafadhali usisite kunitafuta kwenye namba 0752144458 ama Instagram Zamora_brands, ama unaweza kunitafuta pia Jifunze Urembo, utanipata kote. Kama una swali lolote ya upatikanaji wa vifaa, mimi niko tayari kukusaidia wewe, kwa kutumia wewe kama uko mkoani, kokote pale. Tuko katika hali ya kusaidiana, hali ya kunyanyuana, wanawake kwa wanaume, wadada zetu na mama zetu, tuweze kujiimarisha katika kujikimu au kujikimu kwenye familia zetu. Tafadhali ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, nikiwa pamoja na Nikiwa na Rashid hapa, ambaye siku nyingine mtamuona akiwa peke yake akiwa anaendelea ili gurudumu letu la ujasiriamali.
Rashid.
Asante sana, mpaka siku nyingine tena. Bye bye.